Kongamano hili tumelipanga, kwanza tulipanga kulifanya mwezi wa 4. Baada ya mashauriano tukakubaliana kwamba tulifanye baada ya bunge kuisha kwenye mwaka ujao wa fedha, na tumekubaliana kwamba tulifanye siku ya tarehe 12 mwezi wa 7 2024. Itakuwa siku ya Ijumaa kwenye ukumbi wa Benki Kuu ya Tanzania, ofisi za makao makuu Dar es Salaam. Mgeni rasmi kwenye kongamano hili tuliomba awe yule yule ambaye pia alikuwa mgeni rasmi kwenye kongamano la mwisho kubwa 2018. Dr. Philip Isdor Mpango ambaye ni mchumi mbobevu ambaye amefanya kazi Benki ya Dunia, amefanya kazi kwa miaka mingi idara ya uchumi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amefundisha wengi na amefanya tafiti nyingi. Yeye ndiyo tulimwomba aje kuwa mgeni rasmi, na pia tutakachokipata pale kutoka kwenye kongamano tutakiwasilisha serikalini kama sehemu ya ushauri wetu. Kongamano letu kama nilivyosema, tumejipanga kuwa na washiriki kati ya 300 mpaka 500. Tulikuwa tunataka kutoa wito. Shughuli ni watu wachumi wa Tanzania kokote uliko, tunaomba ujisajili. Tuna nafasi sasa, nafikiri tumebakia kama siku 9 hivi, siku kama 9 tu, waweze kuingia kwenye mtandao wetu wa www.wachumi.com. Kule kuna linki ya kuweza kujisajili, wajisajili online. Na kwa wale wachumi tutaomba walipie ada yao ya mwaka ambayo ni shilingi 120,000, 120,000, lakini pia na ada ya ushiriki ambayo ni 100,000. Na kwa wale ambao sio wachumi mnakaribishwa sana, na wao hawahitaji kulipa ada ya mwaka, wao watalipa 150,000 kama ada ya ushiriki wa kongamano. Lakini pia ujisajili kupitia hiyo website ya link ambayo nimeitamka hapa, na tutagawa kwa waandishi wa habari hapa hii taarifa ili muweze tutashukuru kama mtaiandika vizuri ili watu waweze kuifuatilia. Kwa hiyo niwaombe sana, mchumi uko mchumi wa halmashauri yoyote ile nchini, upo kwenye taasisi yoyote ile, uko kwenye shughuli binafsi, uko kwenye sekta binafsi umeajiriwa, hebu naomba ujisajili na ushiriki. Tunahitaji ushiriki wetu wa kiasi kikubwa ili tutengeneze mfumo mpya wa usimamizi wa taaluma yetu, kwa sababu tunafikiria hapo mbeleni katika mpango wetu tunataka tuipeleke hii taaluma kwenye certification, kwenye ithibati, ambako tutakuwa tunatoa kama ilivyo kwenye sekta zingine, unamaliza chuo kikuu sawa, una cheti, lakini lazima upitie mafunzo fulani, kama ni miezi 6 au mwaka, unapewa cheti ya umahiri katika eneo, sasa ndio unaitwa mchumi. Hii ni kuhusiana na makusanyo ya mapato ya TRA. Ni kweli kwamba TRA wametangaza kwamba kwa mwaka uliopita wamefanikiwa kukusanya hizo trilioni 27, na malengo makuu kwa sasa ni kukusanya trilioni 29 kwenye mwaka ambao tumeshauanza. Kwa sababu bajeti kuu ya nchi tumepanda kutoka trilioni 44 ya mwaka jana kwenda trilioni 49. Kwa lazima tuongeze pia makusanyo ya ndani. Sasa hoja ni kwamba kwa nini hawafikii malengo? Wakati wa uwasilishaji wangu pale awali nilizungumza sana kuhusiana na kiuchumi unapangaje ili uweze kupata matokeo. Uchumi sio jambo la kubahatisha. Hubahatishi, na ukibahatisha hauwezi kuwa endelevu. Utafanya once, mara moja mara mbili, afu hamna, utafanikiwa. Ni lazima upange. Unapanga nini ili upate nini? Kuna kitu tunaita input output models. Unaingiza nini ili upate nini? Sisi kama wachumi Tunachokisema cha kwanza katika uendezaji wa kiuchumi ni ajira za watu. Ni lazima tufocus kwenye ajira, kutengeneza ajira za watu. Watu wengi wakiajiriwa, wale wote wale watalipwa mishahara. Wakilipwa mishahara, kuna kitu tunaita personal incomes, wanapata kipato cha kwao. Wakipata kipato, sheria ya kodi, Income Tax Act, inasema ukipata kipato unatakiwa ulipie kodi asilimia kati ya 11, mnakumbuka ile tukta sio nini, kuna asilimia 8, sio wa kima cha chini asilimia 11, 13 mpaka 30. 30 ni watu wenye mshahara zaidi ya 720,000, sio kwenda juu huko, asilimia 30 ambayo inaenda mpaka na makampuni pia, faida za makampuni. Kwa hiyo ukiwa na watu wengi wameajiriwa, wale wote watahitaji kulipa kati ya asilimia 8 mpaka 30 ya kipato chao kulipia serikalini kodi. Inaitwa pay as you earn, lipa kwa kadri unavyopata, ndio pay. Kwa hiyo kama huna idadi kubwa ya watu walioko kwenye ajira, ni wazi kabisa uwezo wako wa kukusanya kodi utakuwa ni mdogo, kwa sababu hawa wote hao ambao hawana ajira huwezi kuwatoza kodi kwa sababu hawana kipato. Sasa tuko milioni 61 kwa sensa ya mwaka juzi, ambapo bahati nzuri ilikuwa ni one of the best census ambazo tumesha kuzifanya. Ile ilikuwa ni sensa bora kabisa. Na sisi kiuchumi tunaita household budget survey. Household budget survey ni sensa, lakini ni kupata tafiti za kaya. Kwa hiyo katika watu milioni 61 watu waliokuwa chini ya zaidi ya, sorry, waliokuwa zaidi ya umri wa miaka 18 ambao wanatakiwa kufanya kazi ni kati ya milioni 35 mpaka 24 hapa katikati, ambao hawa wanatakiwa wawe kazini, wanafanya kazi ili wazalishe ile pato kubwa la taifa, lakini pia wao wenyewe mapato yao binafsi ya kifedha walipie kodi. Na ndio maana nchi zilizoendelea concern yao kubwa ni ajira za watu wao, unemployment ya watu wao. Wanaumia sana unemployment kwa sababu hawatachangia kwenye makusanyo ya kodi.